Uchaguzi wa Oktoba mwaka huu utakuwa huru na haki. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuhakikisha kwamba hali ya amani, utulivu na mshikamano iliyopo hivi sasa itaendelea kudumu. Wale wenye nia au wenye mawazo ya kutaka kuharibu uchaguzi kwa njia yoyote ile, kufanya fujo, jambo hilo halitawezekana katika uchaguzi wa mwaka huu. Jambo hilo halitawezekana katika uchaguzi wa mwaka huu. Na wathibitishia wananchi wote
DK.SHEIN ameyasema hayo katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Mbweni, nje kidogo ya jiji la Zanzibar, wakati akilivunja Baraza la 9 la Wawakilishi. Amesema hatua yoyote ya kuchukua maamuzi kinyume na utaratibu uliowekwa na sheria utasababisha zogo na kuanzisha fujo. Aidha, Rais Dr. Shein amesema serikali imeamua kuzifungua skuli zote za maandalizi msingi na sekondari Unguja na Pemba.
kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatangaza kuzifungua skuli za Unguja na Pemba za maandalizi za msingi za sekondari kuanzia tarehe 29 Juni Jumatatu. Lakini kutokana na mazingira ya madarasa ya skuli za msingi na maandalizi hapa Zanzibar yalivyo, kwa hivyo naiagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali iandae mpango madhubuti na mpango kabambe wa namna bora zaidi kwa wanafunzi watakapokwenda masomoni.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein akagusia maendeleo ya kiuchumi nchini katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wake.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 tangu ilipoingia madarakani tarehe 3 Novemba mwaka 2010 hadi hivi sasa imeendelea na juhudi za kutekeleza mipango mbalimbali ya kiuchumi ili kuhakikisha kwamba uchumi na ustawi wa wananchi wa Zanzibar unaimarika. Ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM ya mwaka 2010 na ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM ya mwaka 2015 imeelekeza serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ijenge mazingira yatakayowezesha uchumi wa Zanzibar ufikie kiwango cha uchumi wa nchi zenye kipato cha kati, mfumuko wa bei ubaki katika tarakimu moja na wastani wa pato la kila mwananchi liongezeke.
Naye Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid akitoa shukurani kwa Rais Dr. Shein amemtakia afya njema, umri mrefu na mapumziko mema baada ya kulitumikia taifa kwa mafanikio makubwa.
Niaba ya waheshimiwa wajumbe, mimi nitoe shukrani zangu za dhati sana. Asante sana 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 sana.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.